Naam, karibu tena mtazamaji. Mwenzangu wa ishara ni David Agundo, andamana nasi hadi tamati. Tukianza taarifa zetu za NTV Weekendi, Rais William Ruto anazidi kupalilia ukuruba wa serikali yake na kanisa. Akizungumza mjini Murang'a, Ruto aliomba msamaha kwa kisa cha Oktoba mwaka 2020 kilichosababisha kuuawa kwa mtu mmoja na wengine kujeruhiwa wakati ghasia zilipozuka kanisani katika eneo la Kenol. Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wameahidi kuwa dini zote zitaheshimiwa bila kuingiliwa na vyombo vya usalama. Sydney Chazima ana mengi zaidi.
Na makasisi wetu watapata heshima ya kutosha kutoka serikali ya Rais William Ruto.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alikitonesha kidonda cha ghasia za Kenol miaka miwili iliyopita, naye Rais Ruto akakoleza moto.
Mara ya mwisho nilikuja hapa Kenol, tulikuta polisi amesimama juu ya madhabahu na tear gas. Ndio mjue shetani yako na kiburi.
Kiburi ambacho rais anashikilia kuwa kilisheheni vichwani mwa mawaziri na maafisa wengi katika serikali iliyopita.
Hiyo serikali ilikuwa mimi na Uhuru ndio tulitengeneza, si ndio? Lakini tukapata wafanyikazi wengine wa kiburi na madharau na wajinga, ndio wakakuja wakapiga tear gas kanisa.
Mnamo mwaka wa 2020 mwezi wa Oktoba tarehe 4, ghasia ziliibuka katika kanisa la AIPCA hapo Kenol, Murang'a, ambapo Rais William Ruto alitarajiwa kufika. Iliripotiwa kuwa mabasi mawili yaliyojaa vijana yaliingia katika eneo la kanisa hilo, kisha vijana hao wakaanza kutupa mawe kanisani, kisa kilichowaghadhabisha wakazi wa Kenol walioanza kukabiliana nao. Ghasia hizi zikapelekea kurushwa kwa vitoza machozi kanisani na hata kijana mmoja kuripotiwa kupoteza maisha, swala ambalo rais anasikitikia hadi wa leo.
Walifanya hiyo mambo ya aibu. Mungu amewashusha na Mungu amewanyenyekeza, na saa hizi wanajuta mahali walipo.
Tunaomba msamaha. Please find it in your heart, forgive us for the treatment that you are subjected to when you are a visitor.
We know the road that you have walked, hard, tough. Impunity was the order of the day, that you yourself will not allow your government to actually do the same.
Baada ya pole zao Rigathi na waziri wa maji Alice Wahome, kauli mbiu yake rais ilikuwa
Places of worship are sacred and no government will go and interfere in places of worship.
kando na hayo, rais ameahidi kuzindua mradi wa makao ya bei nafuu katika kaunti ya Murang'a.
Alafu nimemwambia huyu Kang'ata wa barua, kabla hajaniandikia barua, kwanza aende apange mahali tutapata mahali ya kujenga nyumba pale Kangema. Tunataka hapa Kenol hiyo ardhi haitoshi. Tunataka Kabati. Tunataka
Eneo la Mlima Kenya limejizolea nafasi nyingi kubwa katika serikali yake Ruto na hata kwenye kamati za bunge, na inatarajiwa kuwa rais atazidi kuzindua miradi kadhaa eneo hili katika kile kinachoonekana ni kurudisha shukran kwa kura alizojizolea katika eneo hili mnamo Agosti tarehe 9.
And caring for others.
Sydney Chazima, NTV.